Shukran sana mtazamaji wa TBC1. Leo ni Jumamosi ya tarehe 8 Agosti 2015. Karibu katika dondoo za magazeti. Gazeti nililonalo la kwanza hapa ni gazeti la Habari Leo. Lenyewe linaandika Maalim Seif awatisha wafuasi wa Lipumba, awataka wachague kubaki au kuondoka. Wasomi, kuna dhambi inatafuna UKAWA, waitabiria UKAWA, CUF wasambaratika. Habari kwa kina ni ukurasa wa pili. Kabwe Zito asema kumsafisha Lowassa ni kazi ngumu. JK ataka benki ya kilimo kudai marejesho wakati wa msimu. Habari hii imeandikwa kwa kina kabisa katika ukurasa wa tatu, ikiwa imeambatana na habari picha ikiwa inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete na viongozi mbalimbali wa serikali wakipiga makofi baada ya uzinduzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam hapo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe habari iliyopewa uzito wa kipekee katika ukurasa huu wa kwanza ni ile inayosema ni hujuma nzito ndani ya UKAWA. Kinachotokea ndani ya UKAWA ni matokeo ya mambo makuu matatu: hujuma toka nje na ndani ya umoja huo, ubinafsi na uroho wa madaraka. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 4. Zitto amsimanga Magufuli. Kiongozi wa ACT Wazalendo Kabwe amesema mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi John Magufuli ni si msafi katika utendaji. Hili ni gazeti la Nipashe. Watano wa mpinga Ngeleja. Habari hii imepewa uzito wa kipekee katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mtanzania. Uporaji silaha, ulevi, uzembe chanzo. Hii ni kauli ya Pereira. Sofia Simba sihami CCM ng'o. Hii ni kwa kina imeandikwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Gazeti Mtanzania. Mtanzania lenyewe habari iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema CUF waishika CCM uchawi. Hii ni ukurasa wa tatu. Lakini vile vile kuna habari inayosema Dr. Slaa afumba fumbo. Dr. Slaa afumba fumbo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akisalimiana na mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA Seif Sharif Hamad anayetazamana, hii ni habari picha, anayetazamana na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Hii ni habari picha katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mtanzania. Gazeti Majira, Majira ukurasa wa kwanza lenyewe linaandika mgombea wa urais ADC achukua fomu, Lowassa aiweka CCM njia panda, wasomi waitaka ajiandae kisaikolojia kupokea matokeo ya aina mbili, wasema mtaji wa kura 5,276,827 za 2010 utapunguzwa na UKAWA. Kiama kingine chatabiriwa kuhamia kwa wasaka ubunge na udiwani. Mwakipesile aruka kuhamia Chadema. Hii ni gazeti la Majira. Profesa Lipumba azidi kuandamwa, kuna siri nzito. Maalim Seif asema tunasonga mbele na Lowassa. Hii ni ukurasa wa tatu, habari hiyo kwa kina. Gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza Daily News lenyewe habari kubwa iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema Benki ya Maendeleo ya Kilimo yazinduliwa kwa ajili ya kuwanusuru wakulima. Lakini vile vile kuna habari ambayo imepewa uzito wa kipekee inayosema kwamba kuondoka kwa Lipumba UKAWA haijatikisika. Hii ni kauli yake Hamad Rashid. Gazeti la Guardian na lenyewe pia ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, serikali yatoa shilingi 60 bilioni kwa ajili ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini vile vile habari nyingine iliyopewa uzito wa kipekee inasema kwamba CUF itaendelea kuwa imara licha ya Lipumba kuondoka. Hii ni kauli yake Maalim Seif. Kwenye magazeti maalum kabisa ya michezo na burudani, gazeti Bingwa lenyewe linaandika Yanga imelamba dume, siku ya kwanza tu yamtengeneza Busungu hat-trick, Awaacha midomo wazi mashabiki. Man United yapangiwa kibonde mabingwa Ulaya, ukurasa wa 24. Simba mpya hadharani, Ngasa Sherman uso kwa uso South. Hii ni ukurasa wa pili. Huu ndio uchawi wa Arsenal wakitaka taji. Hizi ni baadhi ya habari mbalimbali zilizopewa uzito wa kipekee katika ukurasa huu wa kwanza la Bingwa. Ukurasa wa nyuma Bingwa lenyewe linaandika Kitonga, Man United yapewa timu laini ligi ya mabingwa wa Ulaya. Nihitimishe dondoo za magazeti kwa kutazama gazeti hili la Champion ambalo katika ukurasa wa kwanza lenyewe linaandika striker kiboko ya Mavugo atua Simba. Simba yashusha kipa Mbrazil, striker wa Mali anatambulishwa leo katika Simba Day Taifa. Ni mkali wa kudaka mipira ya cross, mashuti makali. Makusuko, nimekuja Yanga kufanya kazi, sio kuuza sura. Hii ni gazeti la Champion. Wasome wachambuzi wako mahiri ndani ya ukurasa wa 24 katika gazeti hili la Champion. Lakini vile vile moto wa Premier huo kwa maandishi makubwa kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Man United wapangiwa vibonde UEFA. Angela, nikuchekeshe, kuna kikatuni hapa Mzuzu chenyewe kinasema, yani ni kama wako uwanjani, ni mchezaji na refa, anamwambia mimi nachezewa rafu, refa hata kadi hutoi. Anamlalamikia refa, nini unafanya? Yani kama anamwonyesha ukali fulani. Anasema chezeaneni kwanza rafu, alafu kadi nitatoa kwa mpigo mechi ikiisha. Kwa hiyo yani yeye hataki kuwatoa mpaka mechi iishe. Sijui ndio utaratibu huu. Angela utanisaidia kwa sababu wewe ni mtaalamu kidogo wa masuala haya ya michezo.